Siku moja mtu kauliza, wewe shekhe, unakubali maulidi? Mwambie kwa nini sikubali maulidi? Na Muislamu yote akubali maulidi itakuwa kafiri. Maulidi ambayo mtume amezaliwa, hata kafiri anaamini maulidi. Mtume amezaliwa wapi? Maka. Amezikwa wapi? Madina. Maulidi ni wilada, kuzaliwa mtume. Sasa kuzaliwa mtume sio bid'a, ni kweli amezaliwa, na yeye Allah amemjalia, amemshushia dini hii kupitia yeye, na yeye rahma katika kwetu na dunia yote. Sasa kama unauliza maulidi vipi? Maulidi sio bid'a. Maulidi unakusudia maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amezaliwa Maka, imezikwa Madina. Sijao maisha au na kitu kingine nchini. Haya, nishajua mimi anakusudia nini. Nitakiwa aseme kufanya kusherekea siku ya mtume amezaliwa inafaa. Watu wengine wanaongea neno hata asili yake hujui. Lazima ujue maana yake neno Kiarabu maana yake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, siku amezaliwa, hakuna katika alim min ulama al-umma kasema ni sunna au kasema sio bid'a. Hakuna, wote wanasema ni bid'a. Bid'a maana yake nini? Kitu ambaye Mtume sallam hajasema, hajafanya yeye na hajafanya mbele yake karidhia. Mtume hajasherehekea maulidi. Siku amezaliwa yeye hajasherehekea, wala sahaba hawajafanya. Ulama wote hao wanakubali maulidi, hao wanakataa, wote wamekubali maulidi bid'a, wote wamekubali. Ila makhtalafiana bid'a nzuri au bid'a mbaya. Je, bid'a itakuwa bid'a nzuri, bid'a mbaya, au bid'a ni bid'a tu? Hii ulama kila mmoja na hoja yake, kila mmoja ametumia ushahidi wake. Lakini maulidi bid'a, kuna mtu anasema maulidi sunna. Maana kinyume na bid'a, bid'a nini? Ni sunna. Ni maulidi ni bid'a, hakuna mtu anakataa. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah fi Fath al-Bari anasema maulidi ni bid'a, hajafanya mtume wala sahaba ridwanullahi alayhim. Lakini anasema mwisho, mimi nimepata ushahidi kiasi, mtume alikuwa siku ya Maashura anafunga kusherekea siku Allah ameokoa Musa na amemngamiza Firaun alayhi la'natullah. Katumia hivi, katumia kiasi, asema inafaa. Wako ulama Suyuti anasema inafaa. Sasa madama maulidi ni bid'a na sio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mtu akasema ni sunna. Sasa kama yuko watu wanasherehekea siku ile ni Waislamu ndugu zetu, sisi nitakiwa kama wewe unaona umekosea, nenda mfuate, sema khata, mrekebishe. Na wewe upande pili unaona watu ndugu zako wengine wa sunna maulidi hawafanyi maulidi, usimtukane, hawapendi mtume, hawapendi mtume. Tunambana leo jina ya ajabu ajabu, ni hatari. Na wengine wanaambia wanasoma maulidi jina fulani. Tanabuz bil alqab, sharia haikubali. Maulidi ni bid'a, sio sunna, mtume hajafanya wala hajaamrisha, na imekuja baada mtume kafa, baada karni bora tatu imeondoka. Imam Shafi alikuwa hajui maulidi, na Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal na sahaba na tabi'in wakati walikuwa ipo, baadaye ameletwa. Kwa watu ulama wameona Al-Izz bin Abd Salam, Imam Suyuti inafaa, yuko wengine wanasema haifai. Lakini mimi lengo yangu hapa kitu moja, wewe nitakiwa unaona maulidi kwako inafaa, usimtukane watu ambaye anaona hafai, maana wakati mtume haipo. Na hawa ambayo ndugu zako wanafanya maulidi, na wewe usimkufurishe, na wao wasikufurishe wewe. Kwa nini? Na mtume kakataza kitu. Mtume asema la tarji'u ba'di kufaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'd. Anatoa wasia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu wangu natoa wasia, usiwe baadaye nyinyi kufar unakufurishana, baadaye itakuwa tumwaga damu tuwana sisi kwa sisi. Baya sunna wal jamaa. Zangu na saha wangu mimi Sheikh Sami Taymiyyah anaona maulidi ni bid'a kwake, wala hakubali. Lakini katika kitabu yake Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim anasema huenda Allah ataamba thawabu. Jawabu langu umeeleweka? Kama unataka upime mimi niko wapi, utachoka hapa mpaka alfajiri. Mimi sio tabia yangu kugawa Waislamu. Masala hii kauli ngani na nguvu, kauli na nguvu, watu wanaongea pembeni hapa, sio mbele ya watu. Yaani leo mimi napita barabarani kule, hawa wanacheza timu yenu, sio timu yenu inaitwa kwetu kule Yanga au Simba. Unajua? Anachukua mimi mtu mmoja Sheikh Abdul Qadir, njoo chukua referee hakam. Tafahamu mimi nakuwa referee ya mpira jamani? Nafahamu mimi? Kwa nini? Nitakiwa mtu amesoma, anajua kanuni ya mpira, sio? Mimi mtu mpira ameingiza katika mkono hivi nasema goal. Napiga filimbi sijui. Leo sisi masala nzito ulama wamekhtalafiana zamani, tunaweka mbele watu hadharani. Haya, muumini nyinyi hukumeni, hata hukumuni watu hawajui dini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maulidi ulama haipo, ni bid'a, lakini watu wanafanya maulidi ni yao nini?
Kukufuru Mungu ni yao kumnani kumtakasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huenda wamekosea, huenda binadamu wao kama yuko akhta katika maulidi, wao ombe nasaha ni kwa ushahidi, na wao wanasoma maulidi. Hao watu hahudhuri maulidi, hao hapendi mtume, hao haingii motoni. Kwani Abubakar amesema maulidi na Umar? Sasa kitu upande wote mbili mimi naona wana jazba sana, wanadhoofisha umma hii. Usimkufurishe watu, kila mmoja ana hoja lake, ana.